Sasa wewe shangazi yako ushamwambia?
Hapana. Unajua mjomba, kuna vitu vingine havi make sense kabisa. Mimi mjomba nimempigia simu shangazi kumpa taarifa ya hiki ambacho kinaendelea kwamba nimeshapeleka barua, akaanza kulaumu. Wewe kwa nini unapeleka barua bila kutoa taarifa? Umempigia simu babako mkubwa. Yaani mjomba, mimi kufanya jambo langu la ndoa mpaka nianze kuwapigia simu ukoo mzima. Sijui unanielewa vizuri. Eti anasema niende mkoani nikamgongee ba mkubwa mlangoni nimpe taarifa. Sijui unanielewa vizuri. Mjomba, wewe nimekupigia simu lini?
Juzi.
Jana mjomba umefika. Umeona wewe bora ufike kwanza, ujue kinachoendelea, ujue unawezaje kunisaidia. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa wakubwa mjomba.
Mimi nimesema tu, sio kusema labda nimetaka tarafakiane ile familia. Na jambo kama hili lazima ushirikishe wakubwa. Unajua nyinyi vijana wa sasa hivi mnafanya maamuzi yenu binafsi, hamtaki kuwasikiliza wakubwa nini wanasema. Sababu ingekuwa zamani wewe mke ungechaguliwa na ungemuoa, watu wasingeangalia mrefu, watu wasingeangalia mfupi, watu wasingeangalia kanenepa, watu wasingeangalia mwembamba, awe chongo, awe kilema, unaoa ili mradi wakubwa. Lakini vijana sasa hivi mna amri.
Mjomba, wao wakiwa na shughuli zao wanatuma meseji tu, shughuli kesho ufike. Usipoenda mjomba, utapigiwa simu na ukoo mzima. Sasa mjomba, mimi nimeshapanga langu. Mjomba, mimi naoa. Wakitaka kuja watakuja, wasipotaka kuja watajua wenyewe. Na mjomba naoa, wakija kunitembelea nyumbani kwangu watapikiwa na huyo mkwe wao. Wakitaka kula watakula, wasipotaka pia potelea mbali. Potelea mbali mjomba. Mambo gani haya? Tunaweza kubembelezana bembelezana kwenye mambo ya kheri kama haya mjomba?
Mimi navyosema kwa sababu mimi nipo, haya mambo yataenda raha. Hii shughuli inatakiwa ishe kwa amani. Kama ulivyoanza kwa amani, basi iende kwa amani, isitokee fitina kidudu mtu tena hapa kati akafanya mambo yakaenda hivi, iende kwa amani. Na kwa sababu mimi nipo naangalia ni jambo nafanyaje,
Na mimi
bila wewe punguza hasira. Unajua wewe una hasira kama mamako. Sasa ukifanikiwa ukapata kijana anakuwa na hasira kama babangu. Ni babangu zamani akiwa na hasira hivi, akiwa anaongea mtu hivi labda anaangalia ukuta hivi, anaweza kaongea hivi hivi ukuta unacheka nini? Unacheka nini?
Mjomba unanifunga kamba.
Hivyo vitu nakwambia vya kweli hivyo. Ah, wewe hujawahi kumuona babu yako, ndio maana mimi babangu kweli akikasirika kuna muda atakufanya kikombe unaweza kusema mimi ndio sipendi kuongea mtu hivi, unaongea vitu vya ukweli, mtu anasijua anaongea haraka haya basi.
Mjomba unanifunga kamba tena.
Hiyo serious. Hivi vitu vya ukweli naona kama
Mjomba, hiyo sio kweli. Punguza kamba mjomba. Ila mjomba, mimi nashukuru wewe umefika. Nina uhakika jambo langu litaenda vizuri.
Jambo litaenda vizuri, ila wewe hutaki kusikiliza vitu vizuri.
Sina shaka kabisa mjomba, ila mjomba punguza kunifunga kamba.
Sasa naomba ufanye maandalizi yote, kwa sababu kuna wageni hapa wanataka kuingia.
Kuna kitu gani cha kuandaa tofauti na chakula tu? Alafu sasa mbona unaondoka hujaniachia chochote?
Haya majukumu mengine mimi mwenyewe nashughulikia. Kwa hiyo wewe jukumu la kufanya ni kuweka maandalizi sawa, ili isije ikatokea wamekuja wageni alafu tumeaibika.
Sawa.
Asante.
Takuwa kalewa huyu. Kalala hapa, nadhani kalala kuanzia usiku mpaka saa hizi. Kaka, naomba tusaidie. Kalewa. Hapa kalala.
Kalewa au?
Nadhani kalewa.
Oa. Oa. Hebu shika. Egemea. Oa vipi? Oa. Oa jomba. Vipi? Hebu leta maji tuone kama maji.
Kaka. Kaka.
Ah. Penda pombe kweli huyu eh? Ah, ise. Unakunywa za nini? Oa. Oa.
Kaka, kaka.
Oa. Vipi?
Hmm?
Vipi? Eh? Nini?
Godoro langu liko wapi?
Nyie mmemkuta na godoro huyu? Shuka. Asona mdai nani? Ulimkabidhi nani?
Nataka godoro langu, nataka na shuka langu.
Eh?
Godoro langu liko wapi?
Au sio? Godoro na shuka. Unajua uko wapi?
Nipe godoro langu na shuka langu. We kaka we. Ah, liko wapi? Nipe godoro langu, nipe na shuka langu.
Hem, simama. Hem, nyanyue kwanza, simama.
Oho!
Oa, sikiliza boy. Sikiliza boy.
Oho!
Wewe usijifanye umelewa, unasikia? Sisi wenyewe ni walevi kuliko wewe. Na tena wewe hujui kuyumba, sisi wenzako huwa tunadondoka. Wewe umekaa kabisa hadi unalala, yani unaona kabisa ile unachukulia poa. Hapo unajua uko wapi? Takukata makofi sasa hivi yani. Hebu kwanza jichenge. Unatuzingua, unawasumbua dada wa watu muda wote wako hapa anakuangalia wewe.
Basi.
Unajua anaenda wapi hapo?
Basi.
Eh? Alafu unadai nataka shuka, nataka godoro.
Basi.
Una mkeo hapo? Hebu chapa hapa huko.
Basi.
Wenyewe.
Wezi wa babe.
Mdogo wangu, leo ndo siku ya pamvu, lakini kama ni siku ya pamvu, mimi leo bwana, roho yangu ni nzito sana kwenda kule, sijisikii.
Ushaanza dada.
Sio nishaanza tatizo. Yule mzee ana matatizo sana, na baba Mwanaeli anapenda sana kumsikiliza yule mwanamke wake, kila anachokiongea mimi akifai, na ndio maana mimi roho yangu yani ni nzito. Wache tu wafanye.
Sasa dada, ukifanya hivyo unakuwa unakosea. Maana unakuwa kama unamsusia yule mtoto, eh? Leo ni siku yake muhimu. Hebu nenda pale kwa sababu ya yule mtoto, sio mume wako. Hayo mambo yake ya zamani yote we achana nayo. Tumalize hili swala la mtoto, au mengine ndio atakuja kufuata.
Sawa, nitaenda, nitafanyaje sasa?
Ndo mwanao.
Na yule ndio mtoto wangu.
Kwa hiyo wewe nenda pale, fanya shughuli ya mtoto, ikiisha imeisha, na usionyeshe tofauti yoyote.
Ay, mdogo wangu, nimekuelewa.
Ila sasa mimi sitoweza kwenda leo.
Unaniacha peke yangu tena?
Sio kama nakuacha peke yako. Sasa unajua biashara yangu mwenzio. Usipofungua pale siku moja tu kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo bora hata hiyo siku ya ndoa naweza nikafunga, lakini sio leo. We nenda, yatakayojiri basi utanifahamisha.
Basi sawa, haina shida.
Hebu kwanza tuongee. Siwezi nikaa naongea na mtu upo hewani. Unanisikiaje? Hivi wewe cha usiku, mbona unakuwa unanifanyia mimi mazingaombwe? Ujue mimi mpaka muda huu sielewi, yaani sielewi kabisa kinachoendelea. Wewe mimi nimekupa hela, inabidi tukalale wote. Haya, mbona naamka najikuta nipo mwenyewe, afu nje watu wananiangalia tu, watu wananiangalia tu. Eh?
Cheketu, hebu nikuelewe vipi? Mimi na wewe tumeachana pale kwenye ubanda na nikakwambia nisubirie hapo nakuja. Haya, kimekukuta kipi?
Ujue kila nikipiga windo akili yangu naona kabisa hapa kuna mchezo, hapa kuna mchezo nachezewa hapa.
Mchezo upi?
Oh, mi mtoto wa mjini bwana, najua hapa kuna mchezo. Sasa we nisikilize kitu kimoja, kama kulala na wewe imeshindikana, kunipa utamu mimi imeshindikana, nipe hela yangu mimi nikafanya mambo yangu mengine. Hapa kichwa kwanza kinaniuma, pate hata supu, nipe hela yangu.
Nisikilize nikwambie kitu Cheketu. Hela yako sasa hivi mimi sina, ila baadaye nitakupatia pesa yako. Na force mazingira hapa sasa hivi, hela yako nitakupatia. Kwa hiyo hapa tantalila sizitaki, sitaki kelele.
Ah, we mimi ujue nimekupa hela kesh, nimekushikisha hivi kesh 30,000 wewe cha usiku wewe. Nimelala na wewe, sijalala na wewe, nimejikuta mwenyewe asubuhi. Nipe hela yangu niondoke, au nimelala na wewe?
Cheketu, Cheketu. Cheketu. Sasa hivi asubuhi watu wanatusikiliza. Mbona unaongeongea sana unakuwa kama mtu ana wazimu? Nishakwambia nitakupatia pesa yako. Unataka majirani wasikie nilichokifanya?
Nakupa nusu saa, nataka hela yangu,
Wewe nenda, mambo sio mengi, usiongee sana.
naondoka.
Haya nenda kimya kimya hiyo so.
Nusu saa.
Cheketu, sio matangazo tena, jaa matangazo ya vifo hayo.
Mjomba, kwa ndo kama hivyo bwana. Swala la mavazi kuanzia leo mpaka mwisho kabisa wa tukio letu niachie mimi.
Yaani huwezi amini, nilikuwa na pressure. Tavaa nini mimi? Unajua lile kabati lilokuja nalo, kila nikipepesa hivi macho, kila nikipepesa hivi macho, sioni kiwalo chochote.
Basi wewe kuwa na imani kabisa, mimi nitalisimamia na wewe unachotakiwa kufocus ni kuhakikisha tu swala langu linaenda vizuri kabisa.
Safi.
Yani kunakuwa hakuna zile kona kona, mambo yanaenda sijui shagala bagala, hapana. Mjomba, wewe hakikisha unanisimamia vizuri mjomba. Nitafurahi sana wewe. Wewe hakikisha tu focus jambo langu linaenda vizuri mpaka linaisha.
Habari.
Karibu sana mzee wangu.
Mnaendeleaje?
Salamu alaikum. Karibu sana bwana. Nilikuwa namuelezea mjomba hapa, mjomba alikuwa analalamika mambo mavazi nini, nikamwambia atulie. Nitalisimamia mimi.
Lakini hata hivyo mimi pia hapa hivi sasa nimetoka kufanya mawasiliano na yule bwana mkubwa. Bwana, nikwambie ukweli, umepata bahati ya kupata mkwe bora na mwenye roho ya kibinadamu. Jamani, mtu kabisa.
Mjomba unasikia?
Nasikia maneno.
Lakini sasa pia vile vile leo hii ndo tunakwenda zetu kwenye pambo. Sasa maana halisi ya pambo maanake ni kufunga mafungato yote yanayobeba na kusimamia ndoa hii. Pale bwana, ukisikia mkaja wa mama, haya kikoi cha baba, fungu la makaka, mahali na kadhalika, manake leo ndo tunakwenda kufunga, na baada ya hapo utafanyika utambulisho kwa ajili ya kuainisha lile fungate. Manake sasa ndo tutajua huyu baba, huyu mama, huyu shemeji, huyu shangazi, al kadhalika. Sijui unanielewa jambo hilo.
Nakuelewa vizuri.
Na baada ya hapo sasa ndio tutakuwa tumejua ukoo wa wale tunaoenda kuwaoa. Anayeoa ni huyu, Lakini sasa kwa lugha ya Kiswahili ilivyozoeleka, watu wote wanazoea tu hivyo. Jambo bwana, Mungu amekujalia sana kiukweli. Kama itakuwa kila kitu kama hivi ninavyoviona mie kama mshenga, basi utakuwa miongoni mwa watu waliojaliwa kupata wake wazuri, wenye tija, wenye sifa na wanaostahili.
Wewe kanzu yangu inakuja muda gani?
Ah, kazi yako nafikiri mpaka sasa hivi itakuwa imeshafika. Itakuwa imeshafika mjomba. Ah, jambo langu linaenda kufanikiwa ujue eh?
Hapo tutatoka wote na wewe bwana.
Mjomba, kwa hiyo nikusubiri kwanza.
Odi.
Karibu.
Mwanangu huyo. Sasa nikwambie kitu mwanangu. Mimi nataka nitoke kidogo kwa ajili ya kwenda kufanya maandalizi ya hii shughuli yetu. Lakini hapa ndani hamna mtu. Kwa hakikisha unaangalia milango vizuri kabisa. Umenielewa mwanangu?
Malolosa. Kweli ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Ndo haya sasa. Tangia lini?
Hebu achana na hayo. Mimi natoka kidogo hapa ndani hamna mtu. Sawa?
Ujacha dogo tu, mniacha na maumivu mpaka ndani. Ujacha tobo tu, mefanya mpaka wakuliziba simoni.
Peke yangu.
Aya mapenzi du, hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu, minilokupa sukali ulambe koni.
Cha usiku. Cha usiku.
Sijali.
Cha usiku. Leo ndo ile siku wanaokuja wale waoaji. Kwa unahitaji tufanye jambo letu kama tulivyokubaliana. Na ukumbuke wewe ndo una zile video za ushahidi ulizomfumania na bwana. Na kupitia hizo video naamini tutafanikisha jambo letu vizuri.
Sijali. Usijali kama jina lako Sijali. Mie ndo cha usiku. Video zote ninazo kwenye simu na ule mpango unaotaka utafanikiwa. Yaani hauchomoki kupitia hizi video.
Sasa nahitaji kuziona ili nijiridhishe kama kweli nitaweza kukulipa zile pesa tulizokubaliana.
Hilo tu jambo dogo hilo.
Haya, tuendelee.
Sawa. Sasa kupitia hiyo video mimi nadhani kazi tumeimaliza. Na sidhani kama kuna mwanaume anaweza akamuoa mwanamke kupitia huo ujinga. Naomba uifanye kazi yangu vizuri, nitakulipa vile ambavyo wewe unataka.
Wala usijali, kazi yako itafanyika hivyo unavyotaka wewe. Mi ndo cha usiku. Ili jina sikupewa kwa kubahatisha. Sawa sijali eh? Mi ndo cha usiku mwenyewe OG.
Haya, mimi nenda zangu.
Haya, kwa heri.
Simu ina faida na hasara zake. Simu, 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 simu inaleta michongo, inaharibu mipango. Simu.
Sijali. Mke wangu. Mke wangu
Mama hayupo, ametoka.
ametoka tena, ameenda wapi? Kulikoni tena mwenzangu? Haya. Cha kufanya sasa, inatakiwa upike haraka ili wakija wageni tusiumbuke.
Sawa.
Haya, tekeleza.
Cha dogo tu mniacha na maumivu mpaka ndani, ujacha tobo tu mefanya mpaka wakuliziba simoni. Ana mapenzi du hadi malaika mnaroza kishetwani, unanipa sumu minilokupa sukali ulambe koni. Ah, minilidhani miadamu ya